Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko katika sehemu yetu ya swala nyeti kwenye jukwaa la KTN ambapo tunajadili suala la ufisadi na kama mahakama ina uwezo wa kupambana kikamilifu na ufisadi. Owino Akamba kutoka Kibera anasema mahakama yetu haina uwezo sababu ufisadi ikifanyika viongozi wetu wa kisiasa wanaleta siasa. Akisema kuwa kama jana kuna mheshimiwa mmoja aligeuza ikawa ni wale walileta mambo ya ICC ndio wameleta mambo ya ufisadi. Eliud Korir kutoka Eldoret anasema ndio, suala la ufisadi ni kero kubwa kwa taifa, kila mtu awajibike kikamilifu na akatae na wahusika kukamatwa na kushtakiwa. David Nyadimo kutoka Embakasi anasema la, mahakama haina uwezo kamwe juu serikali kuu huongoza vile kesi huamuliwa. Tunaendelea na mjadala wetu hivi sasa, tunaungana na mbunge wa Soy Caleb Kositany ambaye anaungana nasi kutoka studio zetu jijini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Mheshimiwa, hujambo? Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Tunajua kuwa ulikuwa katika mkutano hii alasiri na wakulima kuhusiana na masuala kadha wa kadha yanayowakabili, lakini hebu tuzungumzie tu mumeamua vipi kuhusiana na wale wakulima ambao wanahisi kuwa pesa haziendi kwao, zinaenda kwa wale ambao hawastahili kulipwa?
Well, tumekuwa na mkutano wa wakulima hapa mjini Eldoret ambayo ilihudhuriwa na wabunge karibu 7-6 hivi, pia na gavana wetu na seneta wetu, na tumejadili mambo mengi ambayo yanahusu ukulima haswa ya mahindi kwa wakati huu. Jambo la kwanza ambao tumeomba serikali ni kwamba wale wakulima ambao hawajalipwa na hali wameingiza mahindi yao katika Cereals Board walipwe hela zao. Pili, tumekubaliana tukiwa wakaaji wa sehemu hii ambao tunawakilisha watu wote wenye wanaishi eneo hili la kaunti ya Uasin Gishu na Nandi na kwingineko, yale majina ambayo yalitajwa kwamba wao ndio walihusika na sakata ya mahindi ambayo inakumba wakulima sahi, wale waliotajwa juzi, hawa sio wakora, hawa sio wale watapeli ambao wamefanya biashara ambayo sio ya kufaa ama ya kunyanyaza wakulima katika biashara ya mahindi. Kuna wale ambao kwa mfano waliingiza mahindi nyingi sana katika halmashauri ya nafaka store zao ambazo ziko Nakuru, na hali tunajua kulingana na rekodi kwamba, na nyinyi pia waandishi wa habari mnaweza enda kuangalia kwamba Cereals Board ya Nakuru haijawahi pokea mahindi kiasi hiyo tangu miaka 16 iliyopita, na juzi ilipokea mahindi nyingi hadi tunaambiwa kwamba store za cereals zote nchini zimejaa mahindi, na tunataka ichunguze hiyo mahindi iliyoingia Cereals Board Nakuru ilitoka wapi, yale ilijaza Cereals Board Kisumu, na hali tunajua Kisumu hawapandi mahindi nyingi, kule Transmara, kule Narok. Hawa ndio list hiyo ndio tunataka majina hayo waziri wa kilimo azitoe. Hawa ndio wale watu ambao waliingiza mahindi baada ya wiki moja wakalipwa hela nyingi sana kiasi ya bilioni 1 na milioni 900 ambayo ingelipwa wakulima wa hapa jijini wa Uasin Gishu County.
Mheshimiwa, hii weekend iliyopita wabunge wengi pia maseneta, viongozi mbalimbali kutoka maeneo ya Uasin Gishu pamoja na Elgeyo Marakwet wamekuwa wakizungumza na kusema kuwa yale majina yanapaswa kutajwa. Ni kuwa nyinyi mnajua hamwezi kuyataja.
Sisi hatujui, lakini tunajua wale ambao walitajwa sio wale. Hawa sio wakora. Hawa ni wakulima ambao wanapanda mashamba yao. Mmoja anapanda karibu eka 1400. Yule mama moja ambaye anaitwa Veronica ni mtu ambaye amekuwa tangu mwaka wa 82 amekuwa mtu ambaye amekuwa akinunua mahindi katika eneo hili la Eldoret na amesaidia wakulima wengi wadogo wadogo. Unajua kwamba mkulima ule wana gunia 10, gunia 20, gunia 50 ili ajaze lori afikishe kwenye halmashauri ya nafaka ya mahindi inakuwa ni kazi ngumu. Kwa hivyo wao wafanyabiashara huwa wanawasaidia hao wakulima kuwanunulia kwa bei chini kidogo na ile ya serikali, lakini pia hiyo ni biashara ambayo ni halali. Kwa hivyo wale ambao waliingiza hata katika Cereals Board Bungoma haijawahi kujaa mahindi Cereals Board ya Bungoma, lakini kuna watu ambao waliingiza mahindi kutoka jijini Uganda na wakajaza Cereals Board ya Bungoma, Cereals Board ya Kakamega. Hawa ndio watu ambao tunataka majina yao. Na ukiangalia ile list iliyotolewa na waziri wa kilimo, walitoa list ya watu ya Kitale ambayo inaonekana walichagua chagua Moi's Bridge na Cereals Board ya Eldoret. Tunataka list ya wale wote ambao walioingiza mahindi katika Cereals Board Kenya nzima, na tujue ni wangapi. Pia Tumesema kwamba uchunguzi ufanywe kwa wale ambao
Kidogo tu nitakukatiza. Kidogo tu mheshimiwa, nitakukatiza. Kwa hivyo mnapanga kumshurutisha vipi Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri kutaja yale majina ya watu ambao wanasemekana ni wako katika ngazi za juu serikalini ambao ndo wanasababisha ufisadi katika NCPB?
sawa.
Mna mpango wowote kuhakikisha kuwa haya majina yatatajwa katika siku za hivi karibuni?
Well, waziri mwenyewe ukiangalia kwenye runinga zenu, nafikiri kwenye historia ya walioongea juzi, alisema kwamba atataja majina mengine leo. Sisi tukiwa wakulima na pia wawakilishi wa wakulima tunangojea ataje hayo majina, kwa sababu hawa ndio na tunataka kila vile alitoa majina ya wale walipeleka mahindi Kisumu, wale walipeleka Eldoret, tupewe nani aliingiza mahindi Bungoma na tarehe ngapi na kiasi gani ya mahindi, na zile cereals board zote nchini tujue ni wapi, kwa sababu tunavyojua hamna, Nairobi ni shamba la mawe, hamna mtu ambaye anapanda mahindi kiasi ambaye anavuna na kupeleka katika cereals board ya Nairobi. Tunataka kujua hiyo mahindi yalitoka wapi. Jambo lingine ambayo wakulima tumekubaliana tunataka kuyajua ni kwamba je, ile hatari ya ukosefu wa mahindi uliotangazwa mwezi wa 8, mwezi wa 9 kabla hatujaenda uchaguzi mwaka jana, ilikuwa ni ya ukweli ama ilikuwa ni hawa hawa wa ufisadi ambao walipanga namna nia ya kwamba ndio waruhusiwe waingize mahindi kisha pia walete mahindi nyingi kiasi zaidi ambao wataingiza katika cereals board. Na pia tunataka serikali tuambie wakati wali zero rate ama walitoa ushuru katika mahindi ambayo yaliletwa na millers, kwa sababu saa hii changamoto ambayo wakulima wanapitia, millers wote wamekimya. Tuko na mills mingi hapa Eldoret, hatujaona hata moja ikinunua mahindi ya mkulima. Wanashaga nini? Hali tunaona unga zao ziko kwenye store. Tunataka pia wachunguzwe ni meli ya mwisho iliingia lini Mombasa, ikalete mahindi kiasi gani, na hiyo mahindi ilienda upande gani, ndio tupate kujua ni nani ambaye amefanya ukora hapa.
Naam, asante sana. Ni mbunge wa Soy Caleb Kositany akiwa anatueleza tu kuhusiana na ule mkutano ambao wameweza kuwa nao hii leo na wakulima pamoja na jinsi ambavyo pia wao wanangoja kama waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri.